Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameungana na mashabiki wenzake kutoa rambirambi kwa mchezaji Clatous Chota Chama usiku wa leo mara baada ya mchezo kumalizika. Agnes Simba, habari yako?
Salama.
Wema.
Kwema kabisa.
Hongera kwa ushindi wa magoli 4 siku ya leo.
Kwa kweli tunashukuru na bado tunaendelea kukimbiza ubingwa, tunaukaribia, tumebakiza pointi 3 tu. Tukizipata hizo pointi 3 tayari sisi ni mabingwa, na nafikiri itakuwa vizuri sana hizo pointi 3 tukipata mechi yetu ijayo wakati tutacheza na watani wetu. Yeah.
Tukio ambalo limeteka hisia za watu wengi sana, limegusa hisia, ni tukio la kiubinadamu ambalo mmelifanya siku ya leo, kumkabidhi Clatous Chota Chama salamu zake za rambirambi. Mmekusanya, mmejichanga kuweza kumkabidhi Chama. Tuelezee hali ilivyokuwa, maandalizi mpaka mmefikia.
Kwanza tulipopata msiba, na kwa kweli ni msiba wa wanasimba wote, nafikiri ni msiba wa wanasoka wote wa Tanzania wote wanaopenda soka na wote wanaomkubali Chama. Tulijipanga baada ya kupata tu msiba. Kama unavyojua sisi katika magrupu yetu ya Simba tunakuwa na ile issue ya kusupport kama kuna tatizo limetokea kwa mchezaji au kwa sisi wenyewe au kwenye klabu au nini, tunachanga michango yetu, tuna support. Kwa hiyo kwa Chama pia tulifanya hivyo baada ya kufiwa na mke wake. Pia kuna mchezaji mwingine kama Gadiel naye huwa alifiwa na baba yake, pia tulishakufanya kitu kama hicho. Wachezaji wengi pia tushawafanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ungwana ambao kwetu sisi jambo la kijamii kwetu ni kipaumbele, kwa sababu tunaishi naye, tuko naye, lazima tumtie moyo, tumuoneshe kwamba yeye na sisi ni kitu kimoja, na sisi tunatambua mchango wake na tunampa pole kwa kile ambacho kimemfikia, kwa sababu kama unavyojua kwamba kifo ni cha kila binadamu, kila mtu atapitia kifo. Kwa hiyo tunampa pole na kwa kweli tunashukuru amerudi, na tunaona kama leo kacheza na amefunga goli. Nafikiri hapo pia inamrudisha yeye mchezoni na itamfanya aendelee kufanya vizuri tunapoendelea kwenda huko mbele.
Haki, nimeona makundi mengi sana ya Simba yamekutana, wameunganisha michango yao, wamemfikishia Clatous Chota Chama. Kutoka katika kundi lako mlikusanya kiasi gani kumpelekea Clatous Chota Chama?
Mimi nilikuwa na magrupu matatu ya Simba, na nilikuwa na grupu la moja linaitwa Simba Damu, lingine linaitwa 3 Pit Champions na grupu lingine linaitwa Mashabiki Damu. Katika magrupu yetu yote matatu tumekusanya 830,000, na hiyo ndio pesa ambayo tumeweza kumkabidhi Chama.
Nikushukuru sana Agi.
Asante sana.
Hongera sana kwa ushindi wa magoli ya leo 4. Vipi unapokea simu?
Mimi napenda kusema kwanza asante sana. Asante sana kwa timu kwa ujumla kwamba imepambana. Tumepata matokeo ambayo matokeo mazuri, maana ushindi wa goli 4 ni ushindi mnono sana. Alafu kielekea kwamba tuna game ngumu mbili zimejipanga, game ya dhidi ya Azam ya FA na tuna game dhidi ya mtani wetu tarehe 3. Kwa hiyo matokeo ya leo mimi naamini kabisa yameongeza morali. Yameongeza morali kwa Simba kuelekea mechi zijazo, naamini tutapata matokeo mazuri.
Kipindi cha pili mnapoteana katikati, tunaona Simba ikitafuta matokeo kwa tabu sana. Mbeyacity wanafika golini kwenu, lakini pia tunamshuhudia Beno Kakolanya, mambo kama anakuwa si mambo hivi. Inasemekana kiwango chenu cha kipindi cha pili kinawapa confidence wapinzani, wanaona Simba sasa hivi ya kawaida.
Kipindi cha pili ndo aliomba Kaizer Chiefs mpira uishe, kipindi cha pili hicho hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unapoona Simba labda kama inafanya vibaya, hiyo ni game plan. Sometimes timu inapoya sehemu fulani, ndio maana kuna walimu wanasimama dakika 90 pale. Kwamba ukiona labda Simba inapoya katikati, labda kuna mistake imefanyika, ndio maana kuna sabu, kuna maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba labda Simba inakata upepo, kitu kama hicho hakuna. Mimi naamini Simba ni klabu bora na itazidi kuwa bora na ina wachezaji ambao wazuri wanaweza kuitupeleka Simba mbali zaidi. Yes.
Kuelekea tarehe 3 anakutana Simba na Yanga hapo, mechi ambayo ilikuwa na vurugu vurugu nyingi, makando makando mengi.
Ndio.
Sasa yao yao yanaelekea kuwa, una lipi la kuongea na wana Simba na wana Yanga pia?
Yeah. Mimi kama ninavyosema kwamba wana Simba si tupo hai morali, yani morali uko juu kuelekea tarehe 3. Mimi naamini nakwenda Songea, sisi tunapata matokeo, tunafuzu kuingia finali, tunarudi kwa Mkapa. Mimi nataka tarehe 3. Tarehe 3 Yanga waje. Yanga waje, wasimsikilize Mzee Mpili. Soka la Mzee Mpili ndo wao akina marehemu Mzee Akilimali, soka lao lishaisha. Kama mimi angeongea engineer atuleti timu ningeona da kweli Yanga inayumba. Wasimsikize Mzee Mpili. Walete timu uwanjani tucheze mpira. Mimi naamini sasa kama wewe leo Simba kama Simba unaanza kuisomea kanuni, sijui kuna kosa gani, sijui kanuni ya ngapi, hatuendi uwanjani. Alafu unataka uende kimataifa. Je, unaenda kimataifa kama Simba unaisomea kanuni, ukienda kukutana na Mamelodi, TP Mazembe, Al Ahly utafanya nini? Si utakimbia airport. Kwa mimi napenda ili kama soka lao liendelee, wafike mbali, wasiogope mpira. Au mambo ya kusoma kanuni yote ni uoga tu. Yaani yote kwa yote kwamba Simba iko moto na wao Simba wanaiogopa. Simba imeshinda goli 4-1, Wao wameshinda goli 3 dakika ya 93 ndio wanapata ushindi. Yaani sawa na tuseme ni maiti iliyopiga chafu ya Monchwali, maana mpira ulikuwa unaisha Yanga anafungwa. Lakini miujiza ya Mungu, sijui yale magoli yametoka wapi. Mimi yule golikipa mimi hadi leo simuelewi yule golikipa wa Mwadui. Yaani tangu mechi ya FA yule kipa mimi simuelewi. Mimi nasema kweli. Yule kipa wa Mwadui mimi nasema simuelewi. Alimpa goli Kaseke kule na yale magoli ajabu ajabu alofungwa dakika 2 pale. Mimi nasema wale Yanga wana mazingira lakini mpira hawana. Mpira wao ndio ule hadi wa dakika 89 Mwadui anaongoza. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie, mimi siwatishi. Simba kamaliza mpira anaongoza goli 4. Kama wakiogopa waogope, lakini wakija watafungwa tu. Mimi sina maneno ya kulembesha lembesha.
Bigi, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimezoeleka kusema kwamba mpira wa zamani wanaocheza Yanga na mpira wa sasa hivi tofauti.
Yeah.
Ukiangalia mechi hizi mbili ambazo amecheza kocha Nasreddine El Nabi analitambaliza soka safi sana, hamuogopi hili?
Soka lile la dakika 89 Yanga anaongozwa goli kwa Mkapa, ndo soka lile.
Haikuzoeleka Yanga kufunga matatu matatu, sasa hivi anaingia.
Yaani matatu yale utapata huko kwa Mwadui tu. Lakini wanapokutana na Simba dakika 89 ukishakufa goli kama zile, yani jiandae kuongezwa. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga hana mpira wa kuifunga Simba na Yanga hana kikosi cha kuja kuisumbua Simba. Si tarehe 3 tunakuja kutangazwa kuwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Yaani wakae wakijua waje waje, lakini wakija kwamba wanakuja kuja kufanya Simba tunatangazwa kuwa mabingwa, hakuna kutuzuia. Yeah.
Bigi, uogope wewe kuingiza kuna shika jeupe.
Huyo mzee Mpili anasema atawavisha watu sana. Ile mikwala yule ngariba tu, ngariba yake akataili watu huko. Mimi naambia kitu kimoja, huu mpira. Yaani asipige mabiti wala nini. Yeye kama anaweza kuwavisha watu sanda aje hapo amvishe sanda Chama, amvishe sanda Miquissone. Mimi nakwambia kweli tucheze mpira, masuala mabiti mabiti, watu waogopi mabiti, sisi napiga mpira babu. Ndio maana Simba hii hapa ukizungumza Afrika Simba inaogopa. Kwa hiyo sisi hatuogopi maneno ya mzee Mpili, sisi tunaamini tuna kikosi, waje kwa Mkapa tarehe 3 tuje kuonyeshana umwamba.
Bigi, huo moto wa Prince Dube hauogopi hiyo baba?
Dube kwanza kiatu apate, kiatu hakiwezi kwenda Chamazi, kiatu kifuate Kariakoo. Yaani kiatu utakikuta Kariakoo kwa Msimbazi kama sio John Bocco Meddie Kagere. Kiatu akiendi Chamazi, kubali maneno yangu na kukwambia Dube achukui ufungaji bora.
Sawa, lakini hiyo mechi ya nusu finali huna wasiwasi wowote kule Songea?
Uko Songea? Yule Dube anatuliza, utamtafuta yule. Mimi nakwambia kweli.
Maneno hayo tutatafutana.
Utanitafuta after game, mimi nitakuwepo Songea.
Takutafuta kweli ujue.
Amini, mimi nakwambia Dube atoboi. Na kama akitoboa goli lake kama la Mbeyacity 4-1. Haina shida.
Wema.
Tuko poa, tuko poa, tuko poa.
Nikupongeze kwanza kwa ushindi.
Au utanipongeza mpaka mwenyewe utachoka kaka.
Utachoka eh?
Au utachoka mwaka wetu kaka. Sinawaambia siku zote mlikuwa fafa masiala.
Tayari sasa mmeshinda leo. Lipi la kuongea ndugu yangu?
Mimi la kuongea sina kivile, kama mara nyingi sinaambia wana Simba wenzangu wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Mwana Simba yote kama una shamba lako sasa hivi ukipanda mkao unaota mwaka wetu hapa. Mwaka wetu.
Tarehe 3 mzee wangu inakaribia ujue. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, anaiva sasa.
Kaka Simba nyatiwi siku zote mimi nakwambieni. Wale jamaa wenyewe wanajuta kwa nini wamepangiwa tarehe 3. So wanalalamika wenyewe hakuna kuleta timu, hatuleti timu, hatuleti timu. Sisi waje wasifanye masiala waje, vinginevyo watashushwa daraja, waje tupambane nao. Sisi tuchukue kombe letu hiyo tarehe 3, maana ndio tutakuwa shughuli tushamaliza sasa hivi.
Clatous Chota Chama anatoka kufiwa, lakini leo anaingia uwanjani kipindi cha pili anatupia goli lake. Lipi la kumwambia Clatous Chota Chama kama mwana Simba?
Kwanza mimi nampa pole sana Chama, msiba ule ni mkubwa, lakini asiwe na wasiwasi. Simba Sports sisi tutamfariji hiyo tarehe 3 mwezi unaofuata huo hapo. Asiwe na wasiwasi aina yote. Tutamfariji baada ya mechi kuisha, tutamtafutia zawadi moja nzuri. Asiwe na wasiwasi aina yote. Simba timu kubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika vile vile. Tunajua tumzawadie kitu gani.
Kuna mtu anaitwa Gerson Fraga Vieira. Tetesi zinasema kwamba tayari ameshatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari kuna competition kubwa, lakini tukimzungumzia Fraga tunazungumzia pia na kina Jonas Gerard Mkude. Hali unavyoiona hivi sasa Simba inakuwa na viungo wengi. Una lipi la kuzungumza?
Hiyo nawaachia benchi letu la ufundi pamoja na viongozi wetu. Wao washaiangalia timu yetu Simba tunahitaji mchezaji wa aina gani. Tumecheza klabu bingwa, nafikiri kila mtu wote tumeona klabu bingwa ilivyo. Sisi tunataka mchezaji tutakayeletewa sisi awe na uwezo mara tatu ya hawa ambao tuliokuwa nao sisi sasa hivi. Tusiletewe tu wachezaji wa kawaida kawaida. Sisi target yetu kubwa, kwa mfano kama mimi sasa hivi nataka kombe la Afrika. Ili la hapa tayari sasa hivi shalizoea sana. Shalizoea sana. Yaani mimi target yangu kubwa sana sasa hivi ni kombe la Afrika ndo nalohitaji mimi hivi sasa hivi. Kwa hiyo wakiniletea mchezaji awe mchezaji kweli kweli. Sio mchezaji tu wa kawaida kawaida. Huko tuachane nako, tusilete tu ujanja ujanja, tulete kweli wachezaji wa maana. Na isitoshe mimi nacho kwanza, waandishi wa habari mimi nawapenda sana. Najua ujumbe huo unafika hata kwa viongozi wetu.
Yeah.
Viongozi wetu kama viongozi wetu wakae waelewe. Sisi mwakani Cheza klabu bingwa tutakamiwa na timu nyingi sana za Afrika. Kwa hiyo timu yote ikija Tanzania najua kabisa hawa Simba tukiwafanyia masiara hawa na kutoa kweli ni shai. Kwa hiyo watuletee wachezaji wenye uwezo, hata hawa tuliokuwa nao. Hawa tuliokuwa nao kama wanapambana mara moja ongezeke mara mbili na sio mara mbili iwe mara tatu yake. Tutafika mbali. Lakini kama watatuletea wachezaji wa kawaida tutakuwa tunazidi kupotezana, lakini wakituletea wachezaji wa ukweli kombe la Afrika sisi tunanyanyua kaka.
Imetoka barua kutoka TFF kwamba rasmi hivi sasa msimu ujao Tanzania itapeleka timu nne, kwa maana klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho zitatoka timu mbili mbili kutoka Tanzania. Lipi la kuambia ambao nyinyi kama Simba ambao performance yenu imesababisha timu hizi ziweze kupita?
Mimi nachoambia wote sisi hizo timu zinazokuja hizo zetu hizo tatu na sisi ndio ya nne, sisi ndio tuliowabeba. Lakini wajue kabisa kwamba sisi tushawaponza wao. Kwa timu yote itakayotoka nje itakuja na kasi ya ajabu, ikija ikisema kwamba hawa Simba tukifanya masiala hawa Simba, hizi timu zingine nazo uwezo wao zinaweza zikazidi labda Simba au vipi. Kwa hiyo zitakuja kwa spidi ya hatari. Wasipokuwa makini huko watakuwa na kula za kutosha 5, 6, 7. Ndio maana mimi naforce sana viongozi wetu watuletee wachezaji wa ukweli, wasituletee wachezaji wa kawaida. Kama kweli tunataka kufika mbali, tulete wachezaji wa ukweli, wa ukweli, wa ukweli. Haya mambo unakuwa na mchezaji sio mechi moja anakosa goli 4, goli 5, tuachane nayo. Tulete mchezaji mechi moja nafasi mbili.
Wamzungumzia nani hapo?
Hiyo hata kama hujui kusoma picha na mwenyewe unaiona. Tunachotaka sisi mchezaji akipata nafasi mbili basi hakikishe katumia mbili zote au moja katumia.
Simba Nyati.
Simba sio kuku, pasi milioni.
Mimi nikushukuru bwana.
Hapa moja pamoja tukutane Songea.